Kutokea mkoa wa Ruvuma, moja kati ya taarifa ambayo imekamata vichwa vya habari ni kuhusu hukumu inayomuhusu askari wa Jeshi la Wananchi wa Tanzania JWTZ kikosi cha 0/69 KJ Chandarua mkoani Ruvuma ambaye amehukumiwa kunyongwa hadi kufa. Ni kwamba askari wa Jeshi la Wananchi wa Tanzania JWTZ kikosi cha 08/691 KJ Chandarua mkoani Ruvuma, Sajenti Bastini Sanga amehukumiwa kunyongwa hadi kufa kwa kosa la kuwaua kwa risasi mtalaka wake na mwanajeshi mwenzake. Disemba 27 mwaka 2018, katika lango kuu la kambi hiyo, askari huyo mwenye namba za kijeshi MT 81337 akiwa na bunduki aina ya AK47 aliwashambulia kwa risasi Veronica Kayombo na askari mwingine na kusababisha wafe papo hapo. Ingawa jina la askari aliyeuawa pamoja na Veronica hayakutajwa kwenye hukumu, ila ushahidi unaonyesha kwamba askari huyo alifyatua risasi 10 kati ya 30 alizokabidhiwa, huku miili ya marehemu ikikutwa na majeraha ya risasi kichwani. Katika hukumu hiyo ambayo imetolewa Septemba 28 na jaji mfawidhi wa Mahakama Kuu Kanda ya Songea Jose Mlyambina, amebainisha kwamba adhabu kwa anayepatikana na hatia ya mauaji ya kukusudia ni moja tu, nayo ni kunyongwa hadi kufa. Awali kesi hiyo iliendeshwa na wakili mwandamizi wa serikali Shabani Mwegelo akisaidiana na Amina Mawoko, ila baadaye ikaendeshwa na wakili Hebeli Kihaka akisaidiana na Lugano Mwasubiria na Tumpare Lawrence. Akisoma hukumu hiyo, Jaji Mlyambina amebainisha kwamba kulingana na ushahidi uliotolewa mahakamani hapo, mshtakiwa alimpiga risasi ya kichwa Veronica na akamlenga risasi ya kichwa na mkono askari mwenzake. Katika nukuu yake, jaji huyo amebainisha kwamba pia silaha iliyotumiwa na mshtakiwa ilikuwa ni hatari. Hiyo inadhihirisha mshtakiwa alidhamiria kuwaua marehemu. Mshtakiwa angeweza kuwapiga risasi maeneo mengine ya mwili kama miguuni, lakini hakufanya hivyo. Upande wa mashtaka umethibitisha pasipo kuacha shaka ya kwamba mshtakiwa aliwaua watu hao akiwa na dhamira ovu. Ukiachana na ushahidi huo, jaji amebainisha kwamba mshtakiwa alikanusha kuwaua watu hao, ila alikiri kutokea kwa mauaji katika eneo lake la kazi ambapo watu wawili walipigwa risasi. Ni taarifa ambayo imekamata vichwa vya habari kutokea huko mkoani Ruvuma juu ya hukumu iliyotolewa dhidi ya askari wa Jeshi la Wananchi wa Tanzania JWTZ kikosi cha 08691 KJ Chandarua mkoani Ruvuma, Sajenti Bastini Sanga aliyehukumiwa kunyongwa hadi kufa kwa kosa la kuwaua kwa risasi mtalaka wake na mwanajeshi mwenzake. Mwandaji wa taarifa hii ni Cosmas TZA, mimi naitwa Mika Ndaba. Endelea kukaa nasi kwa taarifa zaidi kupitia mitandao yetu ya kijamii ikiwemo Instagram yetu, YouTube pamoja na Twitter yetu kwa jina la Millard Ayo.